Ugonjwa wa corona. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake. Mara nyingi tunaambiwa be yourself katika uongozi, kuwa kama ni wewe. Rais Magufuli ameamua kuwa yeye kama yeye kuliongoza taifa letu hili kipindi hichi. Tunampongeza sana, na naomba Watanzania wote tuungane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapongeze Watanzania na hasa kutekeleza ile siku ya nyungu, wiki ya nyungu, niwapongeze sana Watanzania. Leo Mheshimiwa Spika, na tunakamilisha siku yetu ya sita katika ile wiki yetu ya nyungu. Niwapongeze Watanzania wote, wasanii, viongozi, wana kijiji, kila mtu katika eneo lake, tumefanya kweli kweli. Hii vita haichagui silaha. Wewe piga nyungu yako vizuri, kunywa juisi yako ya tangawizi, kula matunda yako. Na bahati nzuri Mheshimiwa Spika, kuna habari ninazipata katika message, wanasema bwana, tumejaribu nyungu, inaonekana kwamba sio ugonjwa peke yake, isipokuwa inarekebisha na mambo mengine. Watu wamesema kabisa kijasho kikitoka ukitokana kule, basi shughuli inakuwa pevu kweli kweli. Ninashukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo kama taifa, na kweli tuna kila sababu ya kujivunia katika eneo hilo. Lakini ndugu wa Tanzania na Mheshimiwa Spika, tufanye maombi sana. Katika maombi mara nyingi sana tunaambiwa tuigize kipindi cha baba yetu wa imani Ibrahimu. Na mimi naomba sana Mungu atunusuru katika janga hili. Mungu wakati Ibrahimu wa kipindi kile anaingizwa katika moto au Abrahamu, basi akasema ewe moto kuwa salama na amani kwa Ibrahimu. Tuendelee kuomba Mungu hivi virusi vya korona viwe salama na amani kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba